Tufanye kitu kwa ajili ya Allah, na mimi nategemea kufanya kwa ajili ya Allah na malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shamsa, tumekutana hapa kwenye Volunteers Day Out.
Ndio.
Ni kitu gani tuseme kimekufanya ukawa miongoni mwa volunteers?
Cha kwanza kilichonifanya nimetaka kuvolunteer ni kwa sababu ya kupeleka Uislamu wetu mbele. Kama tunavyojua tumevolunteer kwa ajili ya kitu kinachotufanya tukutane hapa wote ni dini. Kwa hiyo mimi nimevolunteer kwa sababu ya kupeleka Uislamu wetu mbele.
Mashallah, Allahumma barik. Shamsa, mi najua kwamba una mtoto mdogo, unawezaje kubalance majukumu ya familia lakini still bado unafanya kazi za kuvolunteer? Sio ngumu sana?
Actually ni ngumu kidogo, lakini pia kama tunavyojua tunaenda kwa muda. Kama muda umepangiwa muda fulani mpaka muda fulani, na wewe una mandate huo muda kwamba kuanzia huo muda fulani mpaka muda fulani niwe hakikisha nimemwachia mtoto wangu katika hali nzuri, niweze kufika hapa na kufanya majukumu mengine.
Mashallah. Ni kitu gani ambacho umejifunza leo kutoka kwenye mazungumzo na daktari?
Kikubwa nilichojifunza na nimependa sana ni nia. Nia. Ametufundisha kuhusu nia kwanza kwa sababu kila kitu kama tunavyojua Uislamu unavyosema kila kitu kinaendana na nia. Kwa hiyo cha kwanza hapa alichokuja kukiongelea leo amekuja kuongelea nia. Yaani ameongelea nia kwa nini? Kwa sababu watu wengi tumevolunteer na wengi kila mmoja alivolunteer kwa nia yake. Kama mimi nilitoka nyumbani nikiwa ninatamani kumuona daktari, nilikosa kumuona ticket, nikasema ngoja ni volunteer ili niweze kumuona. Kwa hiyo sasa nimefika hapa baada ya kuelezewa kuhusu nia na akatuambia tubadilishe nia zetu, na mimi nikajikuta nimebadilisha nia yangu na Allah akanifanyia wepesi na kuweza kufikia kumaliza lote chochote kile alichokiongea. Alhamdulillah, kwanza ameongea vizuri na pia nimependa sana, watu wamefurahi na mimi mojawapo pia nimefurahi. Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Mashallah. Je, tutarajie nini kutoka kwa volunteers kwa siku ya kesho?
Mwenyezi Mungu tu atufanyie wepesi kama tulivyoambiwa katika darasa, tufanye kitu kwa ajili ya Allah, na mimi nategemea kufanya kwa ajili ya Allah na malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Japo tumeshaambiwa katika kuvolunteer kuna kuchoka, kuna kukasirika. Kwa hiyo tumeambiwa katika ili kuvolunteer kwa ajili ya Allah na ujue kwa nini umevolunteer kwa ajili ya Allah, cha kwanza umeambiwa usikasirike, na cha pili usitegemee chochote, kurudishiwa chochote kutoka katika kile ulichovolunteer. Kwamba kuna mwingine ana volunteer ili fulani anione au na volunteer nipate kitu fulani. Kwa hiyo mimi nimejifunza leo na nimetegemea kesho kitu kama hichi kukifanya ni kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kutegemea malipo kwake na si kwa yoyote yule. Kwamba acha nijione mimi kama mimi na sio watu wanione vile wanavyotaka wao wanione, lakini mimi najifanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kesho tutegemee kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu zaidi.
Mashallah, Allahumma barik. Furahi kukuona.
Shukran sana.